Hayo, wacha tumsikilize mwandishi wetu wa habari Philip Ngumu ambaye atakuwa anatujuza mengi zaidi. Kaka Mwinyi, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, tujuze kwa kina.
Charles Musyoka kutoka Makueni County, Makindu Sub County. Na nilisikia kwamba kuna Vision 2060 na nikashtuka, sababu zile tuliahidiwa 2030 bado hazijakamilika. Sana sana watu wa Makueni sisi tukisikia 2060 tunatarajia mambo ya Thwake, tunakumbuka Thwake. Tulikuwa tunadhania ikifika wakati kama huu Makueni kila mahali kutakuwa na maji, lakini vile naona inaendelea, hakuna maji itatokea na hakuna Thwake itamalizwa. Kwanza wangemaliza Thwake ndio tujue kweli kuna Vision 2060. Pili, walikuta mambo ya elimu ikiwa free wakati wa Kibaki. Tunaona elimu inaendelea na kufifia, wazazi hawana pesa ya kulipa karo, na wakati wa Kibaki walikuwa wanalipiwa karo tu. Mambo ya matibabu, watu wanalalamika kuhusu SHA, angeachana na NHIF iendelee. Kwa hivyo mambo ya kuambiwa 2060, kwanza tumalizane na hii ya Kibaki ya 2030. Asante. Ati inafanana, imeharibika zaidi, manake angemaliza hii mambo yatakuwa yameharibika, na huwezi sema ati nini views iwekwe juu na umeshindwa na hii ya chini. Waambie watu tutaruka hii na hii ya chini imekushinda. Kwa maoni yangu 2060 ingefaa tuwe kila nyumba ina maji, kila mahali kuwe kuna barabara, kila nyumba iwe watu wamesoma, kuna mainjinia na madokta, na kila nyumba iwe mtu anaweza tibiwa free of charge. 2060.
Ma'am, bila.